Tusikizane na tupendane, tuwe kitu kimoja. Eti ya kwamba hatutaki chama ya ukabila, tunataka chama ya Wakenya, ya kwamba ni chama ya kuunganisha Mkenya. Unaona Mpuru Aburi yuko hapa na kiongozi wetu kutoka Meru Bwana Peter Munya, ambaye tunaelewa kwamba sisi wa Meru, Munya ana mtoto wa mgongo wala wa tumbo, ana mtoto aliye na makamazi wala mate, awe ni Mkamba, awe ni Mmeru, awe ni Mkikuyu, awe ni Mluhya, awe ni Mkalenjin, wote Munya anaunganiza. Ndipo nasema kwamba Bwana Wamalwa, mkiwa na Munya mmesikizana pamoja na Raila Amolo Odinga, na hiyo kwamba nchi yetu ya Kenya itaendelea. Wapigeni makofi wananchi wapendwa. Na nikimalizia, niko hapa kusimamia chama ambaye niko party leader hiyo chama inaitwa Nopeu. Sema Nopeu. Nopeu ni chama inaitwa National Ordinary People Empowerment Union. Ni chama ya kuondoa wakora. Tunafanya wafanya hivi, tunafanya hivi. Nikisema harambee mnasema Nopeu. Harambee Nopeu. Harambee Nopeu. Mwisho wa Kemerere Nopeu. Mwisho wa maji Nopeu. Mwisho wa barabara Nopeu. Mwisho wa serikali Nopeu. Hiyo ndio njia yetu. Hebu nipigieni makofi nisikie tamu hata mimi. Kwa hivyo sisi tuko hapa kuungana na hii chama DAP ndio twende pamoja, ya kwamba hakuna maana ya vita. Na nikiongea ya kwamba niko kwa Azimio, wakati wa 2013 mpaka 20 ile tuko naye 2021, serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta ilikuwa ni serikali ya mseto ama coalition government, ilikuwa ni 50-50. 50 ya Uhuru alituletea sisi wa Meru, akatupatia Profesa Kobia CS, akatupatia Bwana Peter Munya CS, akatupatia Mbalosi Kaimenyi, akarundi akaenda kwa Waluhya akapeana Bwana Wamalwa, akaenda Mombasa akapeana Bwana.